Zilikuwa ni tabasamu za kutoamini kuwa na uwezo wa kuwabeba wana wao wawili kama walivyozaliwa wiki mbili zilizopita. Hii ni baada ya kuwa na siku tatu za huzuni tangu Jumapili baada ya mmoja wa pacha kuibwa ndani ya hospitali kuu ya Kenyatta katika hali tatanishi, ikiwa ni furaha ya wazazi baada ya mtoto Prince kupatikana.
Furaha yenye niko nayo ni kwamba natoka na watoto wenye niliingia nao wawili, sasa natoka nao wawili, so niko na furaha kubwa sana. Na furaha ingine ni kwamba mama sasa amepata nafuu.
Edna Kerubo, mwanamke aliyepatikana akiwa na Prince Ouko katika mtaa wa Kawangware, alitolewa kituo cha polisi cha Kilimani na kupelekwa mahakamani,
Enda huko, wewe kuja pande hii, enda huko.
uso ukiwa umesawajika kwa kupatikana na mtoto ambaye inadaiwa alidhamiria kumuuza. Mchunguzi mkuu katika kesi hii Emmanuel Kiptoo aliomba muda wa siku 5 akamilishe uchunguzi. Edna akatiwa kizuizini.
We have been able to decipher that the suspect is involved in a wide syndicate of child stealing that will end up leading investigations outside Nairobi County.
Nimefika juu sijawahi mimi fanya hivyo tena. Nilikuwa naomba niachiliwe. Juu huyo mtoto nilikuwa nimepanga kurudishia mwenyewe.
Aidha, kwa mujibu wa polisi, watu wengine wanne akiwemo mwanamume mmoja na wanawake watatu wanachunguzwa na kuhusishwa na kesi ya wizi wa watoto wengi zaidi katika hospitali za umma humu nchini. Tayari mwanamume mmoja kwa jina Patrick King'ori amejiwasilisha katika kituo cha polisi na kudai kuwa Edna aliwaibia mwana wao Victor Kihuhia akiwa na umri wa wiki 2 tu tarehe 22 mwezi Septemba mwaka 2015. Hata hivyo, kwa mwanamke aliyepasua mbarika kuhusu Edna kuwa na mwana wasiomjua, shauku hiyo haikuwa yake tu.
Sister bibi akapigia bwana simu akamwambia kuna sistangu anakuja huko Nairobi but hana mtoto. Kuna vile amepanga penye anaenda kuchukua mtoto. Mwenye anadaiwa kuwa baba mtoto alikataza huyo mama, hapana, huyu si mtoto wangu na hutaingia naye kwa nyumba yangu.
Maswali mengi ya balagha yakiibuka kuhusu taarifa za kupotosha alizotoa Edna. Alidai kujifungua mwana kwa njia ya upasuaji aliyefariki muda mfupi baadaye, ila polisi walipomkagua hakuwa na alama ya upasuaji, nao majirani wakimjua vingine.
Sasa kitu inawashangaza, hawajui mtoto mwenyewe alizaliwa, aliuzwa ama aliabort ama nini hapa. Hiyo ndio watu wanashindwa kujua alipeleka wapi mtoto.
Kwa sasa Edna Kerubo atazuiwa kwa muda wa siku 5 kabla ya kesi yake kuendelea. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, Nairobi.
7,000 mtoto mmoja.